Amen.
Laana ya ukoo inatokana na nini?
The cursed family,
Ni swali hapo.
Amen.
it comes out from where?
Laana ya ukoo inakuja kutokana na mila au asili au matamko ya wazee.
The cursed family, it comes
Amen.
comes out from a family or a spirit which comes out from the old person.
Unaweza kukuta
You can see
jamii nzima
Yes.
the whole core
wana magonjwa moja,
Hallelujah.
has the same disease.
jamii nzima
The whole core.
unaweza kukuta wana laana wote.
You can see they have all a curse.
Utamsikia babu alikufa
You can see the grandfather dead
kisukari,
by sugar,
pressure.
pressure.
Yes.
Haleluya!
Amen.
And you can see
Unajikuta familia nzima
Yes.
the whole family
wanakufa na magonjwa moja.
Amen.
die with the same disease.
Haleluya!
Amen. Yes.
Hiyo ni mila pia,
It's the spirit too.
Hallelujah.
wote wanaangamia kwa magonjwa moja.
They all died from the same disease.
Amen.
Hapo utatambua ya kwamba laana ya ukoo
There, you know that the cursed family
Yes.
inafanya kazi ndani ya maisha yako.
is doing the job in your life.
Hallelujah.
Laana ya ukoo,
Yes.
The cursed family,
utajikuta familia yote tunakufa na ajali.
you see the whole family is dying by an accident.
Hallelujah.
Baba ajali,
Amen.
Father dying car attack.
mtoto wa pili alikuwa anaenda shule ajali,
The second child which goes to school,
Yes.
mama alikuwa anaenda kazini ajali.
Amen.
the mother that goes to school, danger.
Haleluya!
Amen.
Kuna laana inafuata vizazi hadi vizazi,
There's a spirit that comes from the same person.
Yes.
unajikuta vizazi hadi vizazi.
You see
Laana ya ukoo utaijua. Sasa kitu gani ambacho kinabana laana ya ukoo?
the cursed core, you can know.
Mfano, ajali, ugonjwa wa kufanana, ulevi,
Example, danger, the same disease, drinking too much alcohol,
hao jina,
or name,
hao tabia.
that manner.
Utakuta familia nzima, kama jinsi nimesema mwanzo, wanakufa wote na ajali,
You'll see the whole family, just I said the first time, they all die by the car danger.
ajali wote.
They all die by the danger.
Amen.
Amen.
Utakuta familia nzima wote wana kisukari.
You see the whole family, they all have too much sugar.
Utakuta familia nzima wote wana TB.
You see the whole family, they all have tuberculosis.
Utakuta familia nzima wote wana pressure.
The whole family, they all have pressure.
Utakuta familia nzima wote wana fungus.
You see the whole family, they all have You see the whole family.
Utakuta familia nzima lazima wote wanapotaka kuchukua ujauzito lazima wapite kwenye operation. Amen.
Amen.
Hiyo pia ni laana ya ukoo.
That's also the cursed family.
Yes.
Chunguza kizazi chako, shida ya matatizo yako ni wapi?
Hallelujah. Amen.
Where is the problem?
Shida ya matatizo yako inatoka wapi?
Where the problem that comes from?
Yes.
Amen.
Amen.
Laana ya ukoo
Yes.
Family core
ndio inatesa hata wachungaji wengi,
Hallelujah.
plagues all pastors.
inatesa hata pia wachungaji wengi.
Amen.
Plagues some pastors sometime.
Laana ya ukoo
Yes.
Cursed family
inatesa pia manabii wengi.
Hallelujah.
plagues so much prophets.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yes.
Thank you Jesus.
Continue, my prophet.
Asante Yesu.
Aya, tunaenda ulevi. Ulevi unakuta inaanza kwa babu, shangazi, mjomba. Sasa ni wewe mzazi
It's you family
kuchukua nafasi
to take the space
ya kuanza kumwombea mtoto wako
to start praying for your child
na kukataa laana ya ukoo,
and to stop that family,
maana vifungo vya maisha
because the closing of life,
100%
Yes.
100%
tunateseka sababu ya laana ya ukoo.
Hallelujah.
we are playing is the spirit of core.
Yes. Thank you, Holy Spirit.
Haleluya, tunateseka sababu ya laana ya ukoo.
Amen.
We are crying because of the core.
Haleluya.
Amen.
Familia nzima, yaani ukiangalia familia nzima yote
If you see the whole family,
wapiga tu,
they all do it.
kuanzia kubaba,
But from the start, father, mother, aunt,
mama, shangazi, mjomba, watoto, unajikuta 100% familia yote wana tabia hiyo moja.
you see All the family has one manner.
Na ndio maana wengine unataka kwenda kuwa kwenye ile jamii,
You ever go to that core, you'll be so.
utaaibika. Unataka kwenda kuwa kwenye ile jamii, utaaibika.
You wanna go to that, you'll be soft.
Katika maombi ya siku 3,
Yes.
From the prayers of 3 days,
ni siku 3 ya kumwambia Mungu
3 days to tell Jesus,
Hallelujah.
akutenge na laana ya ukoo.
take you far away from the core.
Maisha yako yanatitia
Your life is being played
kwa sababu ya laana ya ukoo.
Amen.
because of the core.
Piga Yesu makofi yako.
Hallelujah. Power. Yes.
Utakuta wengine
You see others,
Yes.
ana neema Mungu ametia ndani yake,
he has grace in his,
Amen.
lakini kuna maneno ambayo walisema
but there are some words that they said
Hallelujah.
kipindi hata cha kuzaliwa.
when he was born.
Amen.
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 Unaona wakati mtu anazaliwa,
When you see when someone is,
ndio maana mzazi usianze kuongea maneno machafu kwa mtoto.
Amen.
that's why a family starts saying, "This is my child."
Ha, mtoto wangu atatesa wadada sana.
This will play
I say utegemee matamko yako
your words.
inaambatana na maisha ya yule mtoto,
It comes out from the teacher.
inaambatana na maisha ya yule mtoto.
It continues with the
Utakuta mtoto maisha yake yote anaishi yale neno ya kwanza uliyotamka ndani ya maisha yake,
You see a child that word that you said at the first,
Yes.
na inaanza kufanya kazi, inaanza kumueffect mtoto.
and it starts to infect the
Baada ya hapo, asipojua kutafuta Kristo,
after that,
Amen.
if the child doesn't
ile laana mama yake aidha baba yake alipanda juu ya mtoto
that curse which her mother or
inapanda pia kwenye kizazi chake,
it comes out right on his,
Yes.
inaenda kizazi hadi kizazi.
it goes from children up to children.
Hallelujah.
Na kuna kitu kibaya kama kupanda mbegu chafu
And nothing bad that to plant a seed that in
ndani ya maisha ya mtoto.
Hallelujah.
the
Maana Biblia inasema
Yes.
Bible says
apandacho mtu
Hallelujah.
who grows a person,
ndicho atakachokivuna.
that is what he grows.
Yes.
Ukipanda laana ndani ya maisha ya mtoto wako,
If you plant the curse,
Yes.
ukipanda laana ndani ya wajukuu wako, watavuna laana hata kwenye kizazi.
Oh yes. Yes. Come on. Endelea nabii.
Haleluya!
Amen.
Maana
even
asili inakuja pale ambapo mtu anaheshimu asili.
the realistic, it comes out from a person who respects
Yes.
Asili yangu mimi
the real thing about
siwezi nikatembea bila, yani siwezi. Unajua ufalme unakuwa na asili.
I, you know that a king has a realistic.
Upate mfano mzuri, mfalme yoyote yule anapotaka kutoka na kwenda sehemu,
Get a good example. Any king that wants to get out and go somewhere,
anapofika kule lazima atafutie mwanamke.
if he reaches there, he must find a girl.
So ile inakuwa ni asili.
That's the realistic.
Amen.
Amen.
Asili yako inakufuata mpaka kwenye maisha yako, na
The realistic, it follows you until
Yes.
huwezi ukayakimbia,
Amen.
and you can't run them
maana ni asili.
because it's the real.
Chukua hatua, mtoto wa Mungu.
Take a place.
Chukua hatua, mtoto wa Mungu.
Take your place.
Watu wengi saizi nikiangalia, umeshaomba ukachoka,
And anybody who I look now, he prays until he's.
ila ukiangalia kinachotesa maisha yako
If you look what's the problem, it's the real.
ni asili. Kinachopiga maisha yako ni asili.
That fights with your life is the real.
Chukua hatua sasa, chukua hatua sasa.
Take a place now. Take a place now.
Asili
The realistic,
inaambatana na tabia ya mtu.
it takes place with the manner of a person.
Ndio unasikia akasema mtoto alifuata tabia yangu.
That's why you can hear this child took my manner.
We, we peke baba kwanza nikapanda panda,
You can't just blame your father.
mtoto atakuwa sanani? Atakuwa kapanjiana.
Who will be the child?
In the child corner.
Sababu laana inajiambatanisha na tabia na matamko.
Because the curse follow with the manners.
Ndio maana mimi maishani kwangu, unapotamka maneno machafu ndani ya maisha yangu,
That's why me in my life, if you say something bad to my life,
huwa mimi nakataa.
How me I pray.
Mimi nakwambia unasema uongo.
I say that you're
Kwenye maisha yangu hayo hayapo.
In my life that's not there.
Hayapo kabisa.
It's not there at all.
Amen.
Amen.
Utakuta ndani ya familia,
You see in my family,
kama ukiona ndani ya familia yote,
if you see in any family,
mimi baba yangu hakufunga ndoa.
My father didn't marry.
Amen. Shangazi zangu hawakufunga ndoa.
My aunts didn't marry.
Binamu zangu hawakufunga ndoa.
My cousin didn't marry.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye familia yangu wanaishi maisha ya laana na asili.
In my family, they live a place that is cursed.
Yes.
So napoona kitu ndani ya familia yangu,
Amen.
I see something in my life.
Na mtu yote yule lazima ujue laana gani inatembea ndani ya ukoo yako.
Hallelujah.
Anybody should know anything that work in your life.
Na ujue kuicontrol, maana ni virus
And you must know because
ambayo inaishi ndani ya vizazi kwa vizazi.
Amen.
Because it lives from one person to another.
Na huwezi ukaepuka laana ya kizazi
And you can't outrun the
pasipokuwa kuchukua hatua,
Amen.
without taking a step.
Maana ni kitu ambacho kinaishi ndani ya maisha yetu every day.
Because it's something that lives in our life kila siku.
Haleluya.
Amen.
Inaishi ndani ya maisha yetu kila siku.
It stays in our life every day.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi yako.
Ah, power. Yes.
Na kufundisha habari ya kufunguliwa tarehe hayo.
I teach you the power of freedom
Thank you, Holy Spirit.
Amen.
today.
Amen.
Fungua kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza,
Open the book of Corinth,
Wakorintho wa kwanza
Corinth first,
sura yake ya pili,
the phase two,
sura yake ya pili
the phase two,
mstari wake wa 14.
The line of 14.
Amen.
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 Nitasoma hapo mwenyewe.
I will read myself.
Biblia inasema hivi: basi mwanadamu mwenye tabia ya asili.
The Bible says, Now that a person with a manner was
Wakorintho wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 14.
Yes.
Corinth first,
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
because a person with a realistic,
hayapokei mambo ya rohoni,
he can't take things from the spirit.
Yes.
hayapokei mambo ya roho wa Mungu,
Amen.
He doesn't take the spirit of Jesus
maana kwake huyo ni upuuzi.
because he himself is a stupid man.
Mtu ambaye ana tabia ya asili, mambo ya Mungu kwake ni upuuzi.
A person who is a Anything that from God is.
Kuna mtu ambaye ukimwambia
Did you ever tell someone that I'm so sorry?
I'm so sorry, Acha hichi. So kuna mtu ambaye niliongea naye jana,
There's someone who I talked with him yesterday.
nikamwambia acha pombe.
I told him that leave alcohol.
Unajua alinijibu nini?
You know what he told me?
Ah, hiyo ndo starehe yangu.
No, that's my style.
Akili yake na tabia ya asili
And his realistic mind
vinaambatana.
comes together.
Ni mtu ambaye ukimwambia kasi twende kanisani,
He's a person who just let's go to the church.
Ah, mama kwake ni upuuzi.
He sees to him just nothing.
Yes.
Ah, unaniletea upuuzi bwana, unaniletea ushamba mimi.
Hallelujah.
Just bring me something crazy.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwake ni upuuzi.
To him is foolish.
Kuna mtu ambaye tabia yake na asili,
There's someone which his manners and his
Yes.
unapomshauri kwa swala la kuacha wadada wadada,
Amen.
tell him to leave the girls
anakwambia ni tabia ya asili.
is realistic.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Piga Yesu makofi yako.
Power.
Piga makofi Yesu.
Yes.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Piga Yesu makofi zaidi yako.
Yes.
Amen.
Sikia sasa hapo, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikani kwa jinsi ya rohoni.
He can't understand because it doesn't matter in his.
Hawezi akapokea kitu
He can't take Different from
Kwa kuwa yeye yuko tofauti na maisha yako.
because you are different from his life.
Na uwe pia Mkristo unayenisikiliza,
And you Christian, which is
Yes.
usijisifie asili.
Amen.
there,
Asili inatesa maisha ya watoto wengi leo.
Hallelujah.
realistic thing,
Asili inatesa maisha ya watoto wa kiroho.
Amen.
Asili inatesa maisha ya watoto wa Mungu.
Yes.
Asili, asili, asili.
the
Yes.
Lazima ujue haya magonjwa yanatoka kwa asili gani.
must know
Hallelujah.
Lazima ujue hii tabia inatoka mahali wapi.
Yes.
Lazima ukane mila.
Amen.
Mila na desturi kwako hayapo, bali wewe unaongozewa na Roho Mtakatifu, bali wewe unaongozewa na Roho wa Mungu.
Oh yes. Hallelujah.
Asili haina mamlaka juu ya maisha yako.
Yes.
has no power on your life.
Ah. Endelea nabii.
Kwenye asili yetu usipokula hichi
In our life, if you don't eat this,
hauwezi ukawa hivi.
you can't be this.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna watu wengine maisha hayaendelee mbele
You can know other people's, their life doesn't go forward
kutokana na sababu.
Amen.
because of this spirit.
Haleluya.
Amen.
Maisha hayaendelee mbele kutokana na sababu.
Hallelujah.
His life doesn't go forward because of the spirit.
Lazima ujue kwa haraka haraka hii shida inatokea wapi,
You must know by fast this problem comes up where.
inatoka wapi.
It comes up where.
Na usiwahi kujivuna sababu mnazaliwa familia yenu tu tarehe moja.
And you can't just put yourself in your family.
Kuna familia ambayo mimi naijua kila mtoto alizaliwa tarehe 9.
I know that one family, child, every 19th, every 19th of birthday,
Kila tarehe 9. Siku ya kufanya birthday utakuta 9 mwezi wa 9. 9 mwezi wa 9.
19th of 19th,
Yaani siku ya kupanga birthday
Yes.
you can't plan a birthday.
wanapanga viti.
They make space.
Yes.
Usijisifie hicho.
Don't you dare.
Yawezekana ndio tarehe ya sacrifice.
It might be a place where you can Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kuna familia nyingine watoto
There's another family. Their childs are
wote
all the child.
Yes.
wanapozaliwa lazima wote kwenye ungo.
Amen.
When they're born, they must be sick.
Yaani ni asili. Mama, sio kwa hayo mambo.
Realistic. That things.
Mtoto wangu hawezi toka nje bila kuchinja kuku. We, nani alikwambia?
My child can't get up without.
Nikwambie kitu ndugu yangu.
Let me tell you something.
Mungu alinipatia neema mapema sana.
Jesus gave me a very
Sidhani kama kuna mtoto wangu mimi atapandikizwa ndani mila ndani ya maisha yake.
I don't know if my child will come in a realistic world.
Amen.
Maana kitu cha kwanza,
Because the first thing,
sipendi kufuata jinsi mtu anataka yeye,
I don't like what to follow the thing.
lakini napenda niongozwe na Roho aliye ndani yangu.
But I need to follow the
Amen.
Na nikishaongozwa na Roho Mtakatifu,
Spirit. When I'm anointed by Jesus,
Yes.
hata ukuje nani, nitakuwa na msimamo ule ule.
even if you come who, I will be the first standard.
Siku moja nilifungwa.
The first one day I was closed.
Mungu akaniambia watakufunga,
Jesus told that you'll be closed.
na wakati watakufunga
And when you'll be closed,
utaingia ndani ya gereza,
you'll be in a jail.
na wakati utaingia ndani ya gereza utaanza kuwatabiria watu.
And when you're in a jail, you'll start to prophet people.
Nikafungwa kwenye gereza kama hivi niko kwenye madhabahu, polisi nafika,
I was locked in a jail. Like here, the police came.
nabii shuka.
Prophet, come down.
Nikamwambia nipande kwenye gari yangu? Hapana, shuka twende.
No, don't come in my car.
Nikaenda nikafungwa pamoja na huyu baba.
Amen.
I climbed up with this man.
Tulipoingia humu ndani,
Yes.
When we entered inside,
ukiuliza nabii alikosea nini, utajua baadaye.
tell what did the prophet say bad?
Ulikosea, utajua baadaye.